السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tumefikia sehemu ya mwisho ya kisa cha Talut. Kikao kilichotangulia tulikuwa na maneno waliyozungumza wale wanaomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kujua ukubwa wa Allah na kuwa na yaqini na nusra ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Haya ndio maneno wale waliokuwa nyuma ya Talut ambao hawababaiki. Kauli hii walisema kaannahum adkhalu rabbahum fi hisabihim fastahanu biaduwihim, yani ni kama kuwa wao walipojiangalia hisabu yao ni watu 300 na kitu, 13 na 313, 14. Hawakujiona kwamba wao ni wachache. Kwa sababu gani? Adkhalu rabbahum fi hisabihim, walimchanganya Mola wao pamoja na wao. Walipomchukua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko na wao, istahanu biaduwihim, waliwadharau na kuwapuuza wale maadui, pamoja na kuwa ni wengi na wana nguvu, wakiamini kwamba sisi tuko na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alfi'atu al-ukhra azalat nafsaha an rabbiha wa ra'aw anfusahum qillatan fakhafu, lakini wale wengine walimuondoa Mwenyezi Mungu wakamweka kando, wakajiangalia wao wakaona sisi hatutoshi, sisi ni kidogo na hatuna silaha kama wenzetu walizonazo, tutaweza vipi kupambana na jeshi la Talut? Ndio wakazungumza kufasiri yaliyomo ndani ya nyoyo zao na ile hofu walionayo, waqalu la taqata lana alyawma bijaluta wa junudi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuhakikishia sisi waumini, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum bikhamsati rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwimin. Haya maneno Allah anayazungumza kuhusu wale aliowanusuru siku ya Badri, kwamba walipokuwa wao wamesubiri na wakategemea nguvu zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwapa jeshi la ziada. Imekuja madad malaika 5000 wakiongozwa na Jibril alayhi salam. Talut amekwenda kukabiliana na Jalut. Katika wale waliovuka pamoja na Talut kuna bwana mmoja muhimu kumtaja katika wale waliotangamana na jeshi la Talut. Bwana huyu jina lake alijulikana kwa jina anaitwa Isha bin Uwaid bin Abir bin Salamun bin Nahshun, yantami ila Yahudha bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim al-Khalil. Huyu bwana Isha bin Uwaid bin Abir nasaba yake imekwenda ikashikana na Yahudha bin Yaqub, kijana wa Yaqub, ambaye ni kijana mkubwa wa Yaqub mpaka kwa Sayyidina Ibrahim. Abara fi 12 waladan lahu, alivuka na watoto wake fi 13 waladan au ibnan lahu, yeye alifuatana na watoto wake 13, watoto wake wote walikuwa nao wa kiume, alitoka na wao kwenda pamoja na jeshi la Talut. Wa kana asgharuhum ismuhu Daud. Katika hawa watoto wake 13 Mdogo wao kabisa alikuwa anaitwa Daud. Daud alikuwa akijishughulisha na kulisha mifugo katika familia yao, wakana yarmi bilqadhafa, na ulama wa tafsiri wanasema alikuwa huyu kijana tangu udogoni mwake alipenda sana kulenga shabaha, na hata alikuwa akitumia qadhafa, yani teo, kumlenga mnyama pengine, au kama vile tunavyojua mtu akiwa kwenye shughuli za kwenye jangwa ama kwenye msitu, na akawa na shabaha nzuri sana. Indama taqabala aljaishan fi almaidan, walipokabiliana jeshi la Talut na Jalut, wako kwenye uwanja wa vita sasa. Nada Talutu bi'ala sautihi, Daud akatoa tangazo kwa sauti yake yote, akauliza hal min mubarizin, nani yuko tayari atoke tupambane mimi na yeye? Yani kabla vita tupimane nguvu kwanza. Hal min mubariz, yuko mwanamume anayejiamini atoke. Jalut kana malikan qawiyan jabbaran wa qaidan makhufan. Wanasema wanazuoni kwamba Jalut alikuwa mfalme ambaye ana nguvu na alikuwa jabbar, alafu alikuwa ni kiongozi katika vita, anaogopewa kweli kweli, ni mtu shujaa na hodari. Alipotoa tangazo hili, lam yakhruj fi bani Israila, lam yakhruj min bani Israila ahad, hakuna yote aliyetoka kwa bani Israili, wote kimya. Jalut akarudia maneno yake akasema, in qatalani fali mulkukum falakum mulki wa in qataltuhu faliya mulkukum, yule atakayeniua mimi atachukua ufalme wangu, na mimi nikimuua ufalme wenu utakuwa wangu. Lakini hakuna aliyetoka, wote wanamuogopa, wanamjua Jalut. Fashaqa dhalika ala Talut, ili suala likawa zito sana kwa Talut kuona kwamba huyu bwana anazungumza na ujeuri na hakuna anayetoka kupambana naye. Sasa Talut afanye nini? Talaba min nabiyihi an yad'u Allah ta'ala. Talut amezungumza na Nabii Shamuil amuombe Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hawa watu, Mwenyezi Mungu awape ujasiri wasiogope. Fadaa, Nabii Shamuil akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akaletewa wahi, kaambiwa inna fi waladi Isha man yaqtulu Jalut, kaambia msiwe na wasiwasi, katika watoto wa huyu bwana Isha bin Uwaid yuko atakayemuua Jalut. Talut alipopewa habari hii na Nabii Shamuil alifurahi sana na kupata moyo kweli kweli, akamwambia Isha bin Uwaid, a'rid alayya banik, niletee watoto wako. Alielezwa kwamba yule mtoto ana sifa hii na hii, ana sifa kadha wa kadha. Kwamba niletee watoto wako niwaone. Fa akhraja lahu 12 rajulan, Isha bin Uwaid akamletea watoto 12. Amemwangalia kila mmoja mpaka mwisho, akamuuliza swali, hal baqiya laka waladun ghayrahum, kuna mwingine amebaki ama ni hawa tu? Qala inna liya ibnan saghiran istahyaitu an yarahu an-nas liqisari qamatihi, kaambia yuko mmoja lakini mdogo na kimo chake mfupi, basi nimeona hata si dharura aweko hapa, sikutaka kumleta mbele ya watu, lakini yuko. Fadaahu Talut, basi Talut akamwita akamwambia, huyu ndio namtaka.
Daud alikuja kwa Talut. Talut akamuuliza, hal laka an taqtula Jaluta wa uzawijuka ibnati wa usharikuka fi mulki, uko tayari upambane na Jalut? Ukimuua nitakupa binti yangu na nitakuachia ufalme. Qala na'am. Daud akamwambia mimi niko tayari, kwa sababu alipomwangalia huyu kijana zile sifa alizozungumza Nabii Shamuel yuko nazo yeye, basi akakubali Daud. Talut albasahu ad-dir'a wa atahu as-silaha wa atahu al-faras, alimvisha nguo ya vita dir'i, alafu akampa ile silaha atakwenda kupambana nayo, akampa na farasi. Daud akapanda juu ya yule farasi, akachukua ile silaha aliyopewa na Talut, alikwenda kidogo tu alafu akarudi, hakufika aliko Talut. Jamaa wakasema jabuna alghulam, sema sasa angalieni huyu mwenyewe anayeaminiwa apambane na Jalut, hata hajafika mahali ameogopa. Talut akamuuliza ma sha'anuk ya Daud, mbona tena umekuwaje, umekuwa muoga? Akamwambia la, inna Allaha in lam yansurni lam yughni anni hadha as-silah da'ni uqatilu kama urid. Akamwambia bana, hii silaha ulionipa wewe, ikiwa Mwenyezi Mungu hata ninusuru mimi, yani hata nisaidia, sitapata nguvu yake, hata hii silaha haifanyi kazi yoyote. Wewe niache nipigane ninavyojua mimi, hii silaha chukua mwenyewe. Talut amempa ile silaha, naamini inafaa. Akamwambia la, mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, nusra yake, lakini sio silaha hii ulionipa. Akamuuliza sasa wewe utapigana na nini? Akamwambia mimi najua. Daud alipokuwa anaishi na babake, qala li abihi yawman ya abatah inni ara aqdhifu biqadhafati hadha la aqdhifu biqadhafati hadha shay'an illa saratu. Anambia mimi nimechunguza mara nyingi, ninapolenga chochote na hii silaha yangu ile qadhafa ile, yani anaikubali silaha, sema nikimlenga mnyama au chochote lazima nimalize, namuua. Babake akamwambia abshir ya bunay fa inna Allaha ja'ilun rizqaka fi qadhafatik, sema bishara nzuri, Mwenyezi Mungu amejalia riziki yako itatokana na hii silaha yako, qadhafa hii unayotumia. Thumma atahu yawman akhara faqala ya abatah inni la amshi baina aljibali fa usabbihu fama yabqa jabalun illa sabbaha ma'i. Kaambia babangu, maajabu mengine nayaona mimi nikipita katikati ya majabali nikileta tasbihi, yale majabali yanarudia nyuma yangu, yani yale majabali kama yanajibiza zile tasbihi zangu. Qala abshir ya bunay, babake akamwambia bishara nzuri, fa inna hadha khairun a'takahu Allah, hii ni khairi Allah amekupa. Kwa hivyo huyu kijana alikuwa na mambo yake tangu udogoni mwake. Sasa Daud akamwambia mimi nina silaha yangu. Silaha yake akamwonyesha Talut, mimi hupigana na hii qadhafa, teo yangu hii. Akamwambia faf'al ma shit, akamwambia wewe fanya vile unataka, vita ni silaha unayoiamini wewe na ujuzi wako, kwa hivyo mimi sina wasiwasi. Daud akhadha hajaran faqala bismi ilahi Ibrahim, alichukua jiwe akaliweka kwenye teo yake ile qadhafa yake, sema kwa jina la Mola wa Ibrahim. Akhadha hajaran akhara qala bismi ilahi Yaqub, bismi ilahi Ishaq. Jiwe la pili akaliweka akasema kwa jina la Mola wa Ishaq. Akachukua jiwe la tatu akasema bismi ilahi Yaqub.
Hapa Daud alitaja haya majina akijua hawa ni watu wakubwa waliomtumikia Allah subhanahu wa ta'ala na waliopata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akayachanganya yale mawe matatu ni kama jiwe moja. Basi akaelekea kwenda kwa Talut. Talut alimuona kwamba huyu hata haji kwenye vita, ni kijana, umri wake mdogo, hakumjali kabisa, kaona ni upuzi. Kama Talut mwanajeshi wake anayemwamini kubariziana na mimi ni huyu, lakini alikuwa hajui kwamba yeye amejipanga vipi. Daud alayhi salam akajitayarisha akijua Talut kutakuwa na mapambano na silaha na mtu mwenye nguvu, akamrushia ile silaha yake aliyojiandaa nayo. Basi lile jiwe ni mawe matatu pamoja, alipomrusha kumlenga Jalut, alimwangusha na ile nguvu alomrusha. Jalut akaanguka na ikawa hana nguvu ya kunyanyuka pale alipo. Daud alayhi salam akazidi kumshambulia na mawe alikuwa ameyabeba yeye, hiyo ndio silaha yake. Baada hapo akhadha yajurruhu ila Talut. Daud alayhi salam akamburuta Jalut akamleta mpaka kwa Talut. Fakabbara almu'minuna binasrillah. Talut na wale wenzake wakafurahi kweli kweli kwa ushindi huu, namna yani maskhara ambayo hata hayaminiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fahazamuhum biidhnillah, wakawashinda jeshi la Jalut biidhnillah, kwa nguvu ya Allah. Waqatala Daudu Jalut, Daud akamua Jalut. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaelezea kuuawa Jalut, kiongozi anayeogopwa na wengi, anasema fahazamuhum biidhnillah. Mwenyezi Mungu amemwonyesha unyonge kwanza, aliyepambana naye umri mdogo, silaha aliyotumia ni ndogo kabisa. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyowaonyesha unyonge wanaojigamba na nguvu na ushujaa. Mfano wa Abraha alivyokuja na jeshi kubwa kutaka kuvunja Al-Kaaba na ndovu ndani ya jeshi lake aliyobeba, Mwenyezi Mungu alimletea ndege wadogo sana, wa arsala alaihim tayran ababil. Mmoja katika wafalme ambaye alikuwa jabbar alikuwa Namrud bin Kanaan, yule aliyemtupa kwenye moto Sayyidina Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma tu, riwaya anasema ni mbu, wengine wanasema ni nzi, aliingia kwa pua yake akatembea ndani ya ubongo wake, basi akawa anamsumbua, anaimba nyimbo zake ndani ya kichwa cha Namrud, ikawa hawezi kufanya kazi kabisa, ikawa tabu, lazima agongwe kichwa chake, an yaskuna taninu dhubab, yule nzi atulie ndio afanye kazi zake. Mfalme, askari wakapata kibarua kikubwa kumgonga. Mmoja akaona hii kazi itaisha lini, gonga na kiatu chake kwa nguvu zake, kamuulia mbali, yani amekufa dhalili sana. Hivi ndivyo ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye anasema wa atahu Allahu almulk, akampa Daudi ufalme, walhikmata, na utumi, wa allamahu mimma yasha, akamfundisha mengi anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Daud, hii ndio sababu ya kurithi ufalme kutoka kwa Talut, Daud alayhi salam. Na walipotoka kwenye vita, watu wakawa wanamzungumza Daud, wakampenda sana, aliwapa ushindi. Aliporudi Daud akamfuata Talut akamwambia, bana, umeniahidi nikimuua Jalut utanioza binti yako. Talut akawa anamtania, anamwambia auzawijuka ibnati bighairi sadaqin, yani kuoza binti yangu bila mahari bwana, hivi tu bure. Akamwambia la, mimi na wewe hatukuagana mahari, wewe ulisema man qatala Jaluta zawajtuhu ibnati. Akamwambia sawa, akampa binti yake, akavua na ufalme wake, akamkabidhi Daud. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.